Hali gani mfuatiliaji wa chaneli ya Kaka Fred? Kwa mara nyingine tena basi nakukumbusha twende hapo hujabofya alama ya subscribe. Mwanangu, fanya hivyo ili tuweze kujifundisha. Ukitaka kujua basi bahari ilipo, unabudi kufuata mto. Hapa tunajifundisha, hapa tunaelimishana. Endapo na maoni zaidi unaweza kuachia kwenye comment section kwa ajili yako mwanangu, au sio bwana? Wakenya wakasema mzee wa nukuu, Watanzania wakasema kocha wa maisha. Mimi nani? Unaweza kunitafsiri ulivyo hivyo hivyo tu, almradi uweze kupata kiki hiki basi nachofundisha. Leo tunaangazia mambo manne au tabia nne hatari sana duniani kuwahi kutokea. Upo tabia nne hatari duniani. Kwanza, uongo. Tafadhali, hata maandiko matakatifu yanakinai sana uongo. Mwongo ni mtu wa kuvunja amani. Uongo basi ni tabia isiyo na mwelekeo wowote chini ya jua. Mbona udanganye? Uongo basi ni kaburi la uaminifu. Unapodanganya, pima kipimo cha uongo wako. Usio mwongo wa kudanganya pasipo stahili. Usifanye uongo kwenye jukwaa la kifalme. Huenda ukaonekana mtu bwege sana duniani. Epuka uongo. Na kama ni lazima ufanye uongo, fanya kwa kipimo na chunga yule mtu unayemdanganya. Pili, umbea. Kuna baadhi ya watu basi huenda wanaishi kutokana na umbea. Yaani bora wao wao tu wafanye umbea. Fulani kafanya hivi bwana, una taarifa? Kumbe una taarifa, basi shika kigoda, njoo nikujuze. Hivi kaka, nimeona kwenye channel ya kaka kapachika eti tabia nne hatari duniani. Una habari wewe? Na mbona? Yaani kwa ufupi yuatuma umbea ambao kwa namna moja ama nyingine haujengi. Umbea wa kutaka labda kuondoa urafiki. Japo Waswahili walisema kwamba adui ya rafiki yako basi naye adui kwako, lakini hilo ni uongo bwana. Adui ya mwenzie hawezi akawa, au adui ya rafiki hawezi akawa adui yako bwana. Inategemea uadui wao unatokana vipi na wewe unafaidika, una faida ipi na kufaidika vipi kwa yule adui wa rafikio. Sasa bwana, tuepuke sana umbea. Badala ya umbea basi usipoteze muda huo, nenda ukalime. Jambo au tabia ya tatu hatari sana duniani ambayo lazima kwa namna moja ama nyingine uweze kuikwepa ni uadui. Adui. Siku zote japo wanasema kwamba adui aliwahi kuwa rafiki, na kama aliwahi kuwa rafiki kuna maana kwamba mliweza kutegemeana sana. Epuka kuwa na maadui wengi kwenye maisha yako. Uadui haujengi. Tabia hizi zetu wanasema kwamba, na achia mbali tabia, wanasema kwamba matatizo na changamoto zina tabia ya kukupeleka kwa adui yako. Chunga na uwe makini sana na huyu anayekuwa adui. Adui, usikubali adui atoke karibu nawe. Siku zote nyumba yako huenda ikaungua, na wanasema huwezi kupakata mikono wakati nyumba inaungua. Kuwa makini na uadui. Sio kila mtu anastahili kuwa adui. Sio kila adui anastahili kuwa adui. Kumbuka, adui wana moyo na huenda ukahitaji msaada wake. Kuwa makini na uadui. Usiwe mtu wa kupakacha pakacha mikono ya uadui. Kila mtu adui. Hata heri uwe na marafiki kama takriban marafiki 10, adui moja inatosha tu. Lakini sio adui 10 rafiki mmoja. Ipo siku itakuangamiza. Epuka sana uadui. Naam, tabia ya nne ambayo mwanangu lazima uiepuke: uzembe, uvivu, ushelabela, ubwete, ovyo. Kuwa mtu bwete, kuwa mtu shelabela, kuwa na uzembe au mtu ovyo, basi epuka sana, kwa sababu siku zote uzembe haujengi. Uzembe haujengi, ila unaleta umaskini. Hawinde huo. Kwa hiyo pambana, jitume, chochote hicho unachokifanya, na uzike uzembe kwenye kaburi la sahau. La sivyo basi utaishi kuamini kila anayefanikiwa na kufaidika basi eti yumo kwenye Illuminati, eti anatumia nguvu za giza.
Sasa hayo ndo maoni ya wajiitao wazembe. Epuka sana tabia hizo nne hatari duniani. Ukifanya hivyo utakuwa mtu kocho, mtu mahashamu. Shukran. Tukutane basi kwenye video nyingine, video ijayo. Endapo ile basi limekufurahisha na kukupendeza, usisahau kubofya alama subscribe na vile vile kuwasambazia na wengine. Tukutane kwenye video ijayo.